Get the whole story.
Muda mrefu sana, naomba nitambue uwepo wa msemaji wa familia ya Mughwai, familia ya Lissu, ambaye pia ni kaka yangu mkubwa, Wakili Alute Simon Mughwai, ambaye amekuja na yeye yuko hapa na sisi. Huyu anawakilisha wanafamilia wengine wote ambao wamekuja na ambao hawajafika. Sasa baada ya hizi shukrani, nafikiri kabla sijaenda mbali sana, naomba nizungumzie hapa mahali ambapo tupo, Nairobi Hospital. Nililetwa hapa Nairobi Hospital usiku wa kuamkia tarehe 8 Septemba ya mwaka huu. Kesho itakuwa mwaka jana, samahani. Kesho itakuwa ni miezi 4 tangu nimeletwa hapa. Na nilipoletwa hapa nilikuwa sijitambui, nilikuwa sina fahamu kwa sababu ya mambo ambayo nitayazungumza yaliyonitokea. Na sikuwa na fahamu kwa karibu wiki nzima. Sasa katika kipindi cha miezi 4 ambayo nimekuwa hapa Nairobi Hospital, madaktari, wauguzi, wafanyakazi wa Nairobi Hospital wamefanya kila jitihada, wamefanya kila waliloweza katika utaalamu wao kuhakikisha kwamba kwanza wanaokoa maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nusu mfu. Kwa kazi kubwa waliofanya ya kwanza kuokoa maisha yangu, pili kuunganisha viungo vyangu, kwa sababu nililetwa hapa nilikuwa vipande vipande, viungo mikono, miguu, nyonga, nini vilikuwa vimevunjika vunjika. Madaktari pamoja na wataalamu wengine wa hospitali hii walifanya kazi kubwa sana ya kuokoa maisha yangu na vile vile ya kunitengeneza kama mnavyoniona hapa sasa hivi. Na kwa namna ya kipekee kabisa niwashukuru sana madaktari bingwa, madaktari wa kawaida, wauguzi pamoja na wafanyakazi wa Nairobi Hospital kwa kazi kubwa walioifanya ambayo imeniwezesha miezi 4 baadaye ninazungumza na nyie. Wako wengi sana, wako wengi sana, lakini naomba niwataje madaktari wawili kwa niaba ya wenzao. Wapeleke salamu zetu kwa niaba ya wenzao wengine ambao sitawataja majina. Naomba nimtaje Dr. Vincent Mutiso. Dr. Vincent Mutiso ni daktari bingwa wa mifupa na ndiye aliyeongoza timu ya madaktari waliofanya kazi kubwa ya kuokoa maisha yangu na baadaye kunitengeneza mpaka hapa nilipo. Yeye ndiye aliyeongoza timu hiyo. Na vile vile nimtaje mkuu wa idara ya internal medicine. Sasa internal medicine Kiswahili chake sijui ni nini, lakini Dr. Frank Mwongera sio tu alihakikisha madaktari wake wanaokoa maisha yangu, lakini baadaye nilipopata fahamu alihakikisha kwamba kila siku nina juisi ya Yatta ya kutosha ya kuhakikisha kwamba figo zangu ambazo zilikuwa zimefeli kabisa ziko salama. Kwa hiyo Dr. Mutiso na Dr. Mwongera mahali walipo, niwapongeze sana kwa niaba ya timu ya madaktari wao na wauguzi wao kwa kazi kubwa walioifanya. Ninafahamu Tukio lililonileta hapa lilishtua watu wengi sana, na Watanzania kwa mamilioni, na Wakenya na watu wengine wa sehemu mbalimbali waliniombea sana, walinichangia sana damu, fedha na michango mingine ya aina ya kila aina. Itakuwa si vema nisipotoa shukrani zangu na za wenzangu kwa wale wote, mamilioni yote yale ambayo katika zile siku za mwanzo mbaya kabisa hawakulala wakisali ili nipate uponyaji. Na Mungu ni mkubwa, maombi yao yalisikilizwa. Niwashukuru wote hao ambao walifanya hivyo. Sasa baada ya hapo, ndugu zangu, naomba nizungumze haya mengine. Katika historia nzima ya Tanzania, katika historia nzima ya Tanzania, tangu uhuru na kabla ya uhuru, kwa sababu hatujawa na bunge baada ya uhuru. Tulikuwa na bunge kabla ya uhuru, lilikuwa linaitwa Baraza la Kutunga Sheria. Katika historia yote ya bunge la Tanzania na katika historia yote ya kisiasa ya Tanzania, haijawahi kutokea, ilikuwa haijawahi kutokea kwa mtu au kikundi cha watu kuchukua silaha, Bunduki kwa nia ya kwenda kuua kiongozi wa kisiasa kwa sababu tu ya msimamo wake wa kisiasa. Ilikuwa haijawahi kutokea kwa mtu yeyote au kikundi chochote kuchukua silaha na kupanga njama za kwenda kuua kiongozi wa kisiasa kwa sababu tu mambo anayoyazungumza ndani na nje ya bunge hao watu hawayapendi. Tukio ambalo limenileta Nairobi Hospital ni tukio la kwanza la aina hiyo. Kwa mara ya kwanza watu, kikundi cha watu wanaosema wanaitwa hawajulikani, walichukua bunduki za vita, sikupigwa risasi na bastola, walichukua bunduki za vita wakanifuata bungeni. Ilikuwa kipindi cha bunge. Nilipotoka bungeni wakanifuata bungeni mchana, kutoka bungeni mpaka nyumbani kwangu saa 7 mchana kwa lengo la kuniua. Kwa mara ya kwanza hiyo imetokea. Na walipokuja wakiwa na gari wakachukua silaha zao, na kwa dakika chache nilimiminiwa risasi nyingi. Walioangalia gari yangu wanasema ina matundu 38 ya bunduki ya risasi zilizoingia katika mwili wangu, katika sehemu mbalimbali za mwili wangu ni risasi 16. 16. Nyingi zilipita, piga zikavunja viungo zikapita, lakini zilizobaki ndani ya mwili wangu zilikuwa 8. Na madaktari wa Dodoma pamoja na madaktari wa hapa, manake nilipelekwa Dodoma kwa mara ya kwanza, madaktari wa Dodoma pamoja na madaktari wa Nairobi Hospital wametoa risasi 7. Kuna moja bado haijatolewa bado, na wataalamu wamesema mahali ilipo haina madhara, kutakuwa na madhara zaidi wakijaribu kuitoa. Kwa katika kipindi cha sekunde chache tu, hao waliopanga kuniua walimimina risasi Zaidi ya 38 na 16 kati ya hizo zilinipata. Saa 7 mchana nyumbani kwangu, nje ya nyumbani kwangu. Sasa ni vizuri tunapozungumzia nyumbani kwangu, ni vizuri tukaelewa, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba nyumba ninayokaa ni sehemu ya nyumba za serikali, ni nyumba niliyopangishiwa na Bunge, kwa sababu pamoja na kuwa mbunge, vile vile mimi ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya Bunge. Wakenya, Kiswahili chenu ni cha mashaka mashaka. Mimi ni the chief whip of the official opposition in parliament. Kwa Bunge limenipangishia nyumba katika compound ya nyumba za serikali inayolindwa masaa 24, ina block nyingi nyingi, na block nayokaa mimi inalindwa kama zinavyolindwa block nyingine masaa 24. Lakini watu wenye silaha walinifuata nyumbani kwangu kwenye compound ya nyumba za serikali. Getini kunalindwa muda wote, siku hakuna walinzi. Kwenye block kunalindwa siku zote, siku hakuna walinzi. Mbele ya block yangu anakaa naibu spika na kuna askari polisi nje masaa 24, siku hiyo hakuna askari polisi. Kuna CCTV kwenye block nayokaa haijulikani iliko, na nilimiminiwa risasi 16 na wakaondoka, hawajulikani walipo, hawajulikani ni kina nani. Na katika kipindi kilichofuata, serikali ya Tanzania pamoja na jeshi la polisi lilifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba watu hawataji jina la Tundu Lissu. Nimeona kuna bwana pale amevaa tisheti imeandikwa Pray for Tundu Lissu. Ukionekana nayo Tanzania leo, kuanzia hiyo tarehe 7 mpaka leo, ukionekana nayo Tanzania umevaa hiyo Pray for Tundu Lissu, unakamatwa na polisi, unawekwa ndani. Kwa mara ya kwanza, mimi ni mwanasheria, ni wakili na ni rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Nilikuwa sijui kwamba kumbe kuna nguo za aina fulani fulani ukizivaa ni kosa la jinai. Tumefahamu baada ya tukio hili. Kwa nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba kwa maoni yangu na kwa maoni ya chama changu pamoja na viongozi wake, kilichofanyika kilikuwa ni jaribio la mauaji ya kisiasa moja kwa moja, political assassination, nothing else. Mimi sio mfanyabiashara utasema nimerusha mtu hela zake, na huwa sipigani ba, ila kwa miaka tangu mwaka 2010 na hata kabla ya hapo nimekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Tanzania. Na tangu Rais Magufuli ameingia madarakani mwaka 2015 nimekuwa mkosoaji mkubwa wa sera zake, wa matendo yake, wa serikali yake. Kwa maoni yangu, hiyo ndiyo sababu ya hili shambulio. Na ndiyo maana Rais Magufuli mpaka sasa hivi hajatoa taarifa yoyote rasmi hadharani. Serikali yake mpaka sasa hivi tunavyozungumza, haijatoa taarifa rasmi juu ya shambulio hili hadharani. Jeshi la polisi ambalo tumeliomba liitishe uchunguzi huru, lipate msaada kutoka kwa wachunguzi huru kama ilivyotokea Kenya hapa miaka ya 90 wakati wa marehemu Robert Ouko, kuja kuchunguza, kusaidia uchunguzi wa tukio hili. Jeshi la polisi la Tanzania limekataa kata kata. Mimi na dereva wangu tulioshambuliwa, kwa vyovyote vile sisi ndio mashahidi wa kwanza. Mpaka ninavyozungumza sasa hivi hatujahojiwa. Hakuna mpelelezi yeyote kutoka sehemu yoyote, na sheria imeweka utaratibu wa namna ya kutupeleleza matukio ya kigaidi kama hili. Hakuna hata mmoja ambaye amekuja kuniuliza, Mheshimiwa Lissu, hebu eleza ulishambuliwaje? Hakuna. Kwa jeshi la polisi, kwa maoni yangu, halipelelezi tukio hili. Hawapelelezi kwa sababu wanajua it was a planned political assassination, ili niache kusumbua wakubwa wa Tanzania. Hilo nafikiri ni muhimu sana. Na ni muhimu vile vile kwa sababu nyingine. Mimi bado ni mbunge na bado ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya Bunge la Tanzania. Kuna sheria ya Tanzania ilitungwa mwaka 2008 inaitwa sheria ya uendeshaji wa Bunge, na mojawapo ya vifungu vyake inasema mbunge anayeumwa atagharamiwa matibabu yake iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania na Bunge. Na Bunge litalipa gharama za matibabu, litalipa gharama za yeye kupata chakula kwa sababu inabidi ule, sio? Na italipa gharama za yule anayemuuguza. Ni utaratibu wa kisheria tangu mwaka 2008. Leo nazungumza hapa mbele yenu, Bunge la Tanzania halijatoa hata senti 10, hata shilingi moja ya gharama za matibabu, ya gharama za mimi kujiuguza na gharama za wale ambao nimekuwa nao kwa miezi 4 sasa wanaoniuguza, hata senti 10, wakati sheria iko wazi. Na ndugu zangu wamewaandikia barua rasmi ya kuwaomba walipie gharama hizi. Mpaka sasa hivi wanapiga piga chenga. Hawasemi hatutalipa, hawasemi hivi, wanaleta maneno maneno tu, chenga chenga tu. Na mpaka tunavyozungumza sasa hivi, spika wa bunge hajafika, naibu spika wa bunge hajafika kuniona, katibu wa bunge hajafika. Tuna tume ya utumishi wa bunge ambayo jukumu lake ni kuhudumia wabunge wanaopata shida kama mie, haijafika. Hakuna afisa au mfanyakazi wa bunge la Tanzania yeyote aliyefika kuja kuniona miezi 4 baada ya jaribio la kuniua. Na hiyo kwa maoni yangu ni kwa sababu waliopanga mpango huu hawakuwa na mpango mwingine, hakukuwa na plan B. Walijua huyu mtu tunaenda kuua hata survive. Kwa hiyo huna haja ya kuanza kufikiria atatibiwaje, atakulaje, ndugu zake hakukuwa na plan B. Kama kulikuwa na plan B ya matibabu, na watueleze hiyo plan B iko wapi? Miezi 4 tangu mimi nimelazwa Nairobi Hospital. Kwa hiyo hii ni political, it was an attempted political assassination ya moja kwa moja. Imefeli. Mungu mkubwa. Na Waswahili wanasema Mungu sio Athmani. Mungu wangu siku hiyo alikuwa macho kweli kweli. Na namshukuru sana Mungu kwa kuwa macho siku hiyo na kuwa macho muda wote huu ambao nimekuwa hospitali. Sasa nachotaka kusema kwa kumalizia, ndugu zangu, ni kwamba serikali au vikundi vya watu wanapofikia hatua ya kuua wapinzani wao wa kisiasa, Kuwaua, sio kuwafunga. Ingekuwa kufungwa, mimi tangu katika kipindi cha mwaka mmoja tangu Juni 2016 mpaka Julai mwaka jana nimekamatwa na polisi wa Tanzania mara 8 na kushtakiwa kwa makosa kadhaa. Kosa kubwa la Tanzania ni kosa la uchochezi. Ukiikosoa serikali ni mchochezi, ukimkosoa rais ni mchochezi, ukimkosoa waziri ni mchochezi. Nimekamatwa mara 8, nimewekwa ndani mara nyingi tu. Sasa tumeondoka kwenye kuwekana ndani, kwenye kushtakiana mahakamani. Sasa tumefika hatua tunachukua silaha, bunduki za vita, tunauana. Inapofika hatua hiyo, ni wakati wa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Na nawaombeni sana waandishi wa habari na vyombo vya habari vya Kenya na vya nchi zingine ambavyo mpo hapa leo. Tumefika mahali ambapo tumefika kwa sababu kumekuwa na ukimya mkubwa sana wa vyombo vya habari na watu wetu. Huu sasa ni wakati wa kuzungumza hadharani. Ni wakati wa kuiuliza na kuihoji serikali ya Tanzania na rais wake na viongozi wake. Kulikoni Tanzania? Mbona mnapiga wanasiasa wanaowapinga risasi? Mbona mnaua watu, maiti zinaokotwa zinaelea baharini? Mbona mnapoteza waandishi wa habari? Tuna mwandishi wa habari amepotea leo, ni siku ya 40 na ngapi. Mwandishi wa habari aliyekuwa anafuatilia taarifa za watu wengine wengi ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Tuna msaidizi wa mwenyekiti wangu wa taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ametekwa zaidi tangu Novemba 2016, hajaonekana mpaka sasa hivi. Na waziri mkuu alisema bungeni kama amekufa au ameuawa bado hatujajua, ila tunaendelea na uchunguzi. Hakuna uchunguzi. Na watu wengi, waandishi wa habari, wasanii, wanamuziki, watu wa kawaida tu. Leo hii ukiandika kwenye blog, ukatuma WhatsApp, Tanzania uko likely kufuatwa na maaskari usiku, ukakamatwa, ukalazwa ndani. Mimi nimewakilisha watu wa aina hii wengi sana mahakamani. Ni wakati nilikuwa nasema wa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Serikali ambazo zina wajibu wa kulinda maisha ya raia wake zinapoacha kutimiza wajibu huo, zinapaswa kuzomewa dunia nzima na watu waliostaarabika. Ndiko tulikofikia. Bona waombeni tafadhali, tumieni utaalamu wenu, habari hii isambae duniani. Nelson Mandela alisema siku anaapishwa kuwa rais mwaka 94 kwamba kwa sababu ya serikali ya makaburu kuendekeza utawala wa kimabavu iligeuzwa na kuwa a skunk of the international community. This is the time to turn the government of President Magufuli into an international skunk. Skunk Kiswahili ni mnyama gani yule anatoa harufu mbaya kweli? This is the time to denounce this government wherever the opportunity arises. Na hii ndio kazi ambayo nawaomba.